Nakwambiaje, Simba akifungwa naanzia Sabasaba mpaka Swaswa anatembea uchi.
Mtazamaji wa Mkuti TV, karibu sana katika kipindi ukipendacho cha michezo. Hili ni gurudumu la michezo kinalokuijia kila siku kupitia channel yako pendwa ya Mkuti TV. Leo bana, niko maeneo ya Swaswa, niko na wadau, tutaweza kupiga nao stori mbili tatu kuhusu swala za klabu zetu za hapa nchini Tanzania, hususani Yanga pamoja na Simba. Sasa leo tutakachokiongelea mjadala mzima ni kuhusu swala, je, hivi vilabu viwili vitatoboa huko mahali viliko? Mimi sitajua, endelea kunitazama. Niko na dada yangu hapa, amevalia jezi ya Yanga, mwana mama yangu hapa atasema yeye anaitwa nani na anatokea sehemu gani. Mama, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Monica Nyuma.
Monica?
Monica Nyuma.
Monica Nyuma au Monica Juma?
Monica Nyuma.
Asante sana, nimefurahi sana kusikia hilo jina. Wewe unaishabikia timu gani haswa haswa hapa nchini Tanzania?
Yanga.
We ni Yanga.
Ndio.
Ehe, hebu niambie mpaka sasa hivi una malengo gani na timu yako? Mmepangiwa na Mamelodi Sundowns klabu bingwa. Unavyoona utafika kweli au utafika utaishia njiani?
Hapana, siwezi kuishia njiani. Nitafika.
Utafika. Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
72.
72. Mpaka leo hii bado unashabikia Yanga na mpaka na kesho.
Bado naishabikia Yanga. Na mpaka kesho, mpaka milele, sio kesho tu.
La, mbona sasa inavyoonekana timu yako ya Yanga ina majeruhi ambao ni wengi zaidi na unaenda kukutana na Mamelodi Sundowns klabu bingwa. Wewe huoni hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwako?
Uzuri wa Yanga, timu yetu haitegemei mtu mmoja. Timu yetu kila anayeshika mpira uwezo wa kufunga upo. Hatutegemei Pacome wala nani. Mtu yeyote anafunga pale Yanga.
Kwa hiyo tutegemee makubwa Mamelodi Sundowns atakapokuja hapa Dar es Salaam, basi tutegemee na ushindi wowote tutegemee Tanzania.
Lazima wakalishwe.
Na vipi kuhusu swala la Simba, wewe unaiongeleaje? Maana zote ukiangalia ni timu zetu ambazo zimeweza kutoka timu mbili, Yanga pamoja na Simba, hususan hapa nchini Tanzania. Wewe unaiongeleaje kama mdau mshabiki wa michezo, unaiongeleaje Simba?
Simba na yenyewe itashinda.
Simba na yenyewe itashinda.
Simba inacheza kimataifa, haichezi kwenye ligi, nikaisemea mabaya. Utani upo kwenye ligi kuu, lakini kitaifa Simba inatoboa, Yanga wanatoboa bila upinzani.
Bila
Bila upinzani wowote.
Bana, katika swala la kabumbu mama yangu ameweza kuongea bana, tukutane kwenye utani hapa hapa nyumbani kwenye ligi ya nyumbani, lakini kimataifa basi tuachane na huko huko. Anasema Simba itashinda kimataifa na Yanga pia itashinda kimataifa kwa sababu zote ni timu mbili zinazopeperusha bendera ya Tanzania. Niko na dadangu mwingine hapa naye ataniambia anaitwa nani na anatokea pande zipi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Bana, unaendeleaje? Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naendelea vizuri, naitwa Salome Francis, natokea Singida.
Unatokea maeneo ya Singida, lakini kwa sasa hivi uko hapa Dodoma.
Ndio.
Bana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Uko timu ya Simba? Hebu niambie mpaka hivi sasa Simba mmejiandaaje na kujipanga na timu ambayo mnaenda kukutana nayo kwenye klabu bingwa Al Ahly? Wewe kama wewe mdau, unawaambiaje mashabiki ambao wanatazama Mkuti TV sasa hivi?
Kwa ninavyowaambia, yani mimi natia moyo, ni Simba tunafunga na tunaweza.
Simba mtafunga na mnaweza. Vipi kuhusu swala la ligi NBC Premier League? Una uwezo wa kuwa na ndoto za kuendelea kusaka ubingwa au umeamua tu kumwachia mtani wako Yanga apambane na hilo kombe, wewe uko kimataifa zaidi?
Na ndoto za kusaka ubingwa.
Kivipi? Mpaka sasa hivi Yanga amekuacha pointi 4 takribani. Wewe unaweza pia kulichukua hilo kombe?
Ndio, naweza.
Unawezaje basi? Waambie hata wana
Kwa sababu nina uhakika, yani nina uhakika, najiamini mimi kama mimi najiamini kwamba Simba wanaweza.
Unaweza ukanitajia kikosi chako walau cha wachezaji wachache? Si ndio? Lakini unaipenda Simba.
Sana.
Asante sana.
Asante pia.
Bana, mdau wangu mambo vipi?
Kama kawaida.
Bana, wewe unaitwa nani? Unatokea pande zipi?
Bwana anaitwa Mende, natokea hapa hapa Swaswa.
Bana Mende, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba. Simba.
Simba. Unaweza ukaniambia Simba mpaka sasa hivi mmejiandaje juu ya kukutana na Al Ahly?
Al Ahly wanatujua, tushawapiga mara ngapi kwani? Hawa ndo wanatabu Yanga, Mamelodi wanakutana nao Sundowns, hawa ndo wana shida. Sisi hawa ni vibonde tu wale. Al Ahly wale ni vibonde, tunawapiga.
Kwa hiyo ushindi mkubwa tutegemee Tanzania kwamba mnaenda mtarudi na ushindi, na hapa nyumbani pia mtatoka na ushindi
Tutatoka na ushindi kwa sisi hapa Simba. Al Ahly tunampiga
huko kwao.
kwao, tunampigia huku huko kwao, si shughuli inakuwa imeisha. Hata tukimpiga tatu kule kwao hawezi zirudisha zote.
Lakini tukienda nyuma tukirudi kwamba Al Ahly unayemjua wewe sio kama yule ambaye ameingia robo finali. Huwa ni timu ambayo ina mabadiliko, inabadilika badilika. Wewe unavyosema unaenda utashinda, una uhakika na kikosi chako jinsi kilivyojiandaa?
Tunashinda, tunashinda. Unajua kwa sababu gani nakwambia tunashinda? Si mara ya kwanza kuwapiga wale jamaa.
Ikiangalia kwa haraka haraka kwenye takwimu, nadhani mmeshakutana takribani mara 8. Mmeshinda mara 3 na wao pia wakashinda mara 3. Mmetoa draw nyumbani na mkaenda mkatoa draw pia ugenini. Kwa hiyo hapo hakuna mbabe. Safari hii mnakuja tena kukutana nao. Lakini kilio kikubwa baada ya draw kutoka, ilisemekana kwamba bana, kwa nini tumeweza tena kupangiwa na Al Ahly? Wewe kama wewe mdau unasemaje kuhusu hili?
Mimi kama mdau, timu niliyopangiwa ni timu ndogo, yani ambayo tunaimudu, lakini kwa wenzetu hawa hapa wana Yanga wana shughuli nzito, kwa sababu Mamelodi wako watoto wadogo wadogo wote spidi za hatari.
Mama anachokiongea ni sahihi?
Si kweli.
Sio kweli?
Ni kweli we Mamelodi unawafahamu?
Si kweli. Mamelodi si tunawaweza.
Wamewahi kupoteza mechi.
Hatujawahi kucheza nao lakini tunawaweza.
Mlishawahi kucheza nao mwaka 2001 wakawatoa kwa goli 6-5.
Shinda, mimi nakupa
Safari hii vipi?
Kwa kipindi hicho tulikuwa wanyonge, tulikuwa hatuna mtetezi.
Unasema?
akishinda kwa Mamelodi huyu mimi nitampa 5,000.
Bana.
Yaani hawezi kutoboa, lakini nini sisi Al Ahly wale pale hawatuwezi. Wale Waarabu sisi tunawapiga, maana sisi kwanza ndo tumeanza kusumbua, hao wameanza mwaka huu tu kusumbua.
Bana, mimi nitakuja nitakutafuta na tutaangalia matokeo jinsi atakavyotoka.
Ehe, sawa, we nitafute, angalia game la Simba afu angalia game la Yanga. Hao wanakufa kifo cha mende.
Mnakufa kifo cha mende.
Hatuwezi kufa kifo cha mende, wanakufa wenyewe. Lakini mimi siwaombei wafe kwa sababu tuko kimataifa. Tunataka timu zetu kama zilivyotoboa zote na zitoboe tena.
Lakini Mdala amesema bana, tuko kimataifa, timu zote za Tanzania basi anaziombea. Wewe kwa nini usiziombee timu zote na Yanga ukawaombee?
Siwezi kumuombea mtani wangu njaa. Adui wako muombee njaa. Yaani huyu ni adui wangu au sio? Yaani huyu anafungwa ila mimi natoboa.
Niko na mdau mwingine hapa anakuambia yeye desturi bana, ukitaka kujua story ya Wagogo lazima ujue na desturi zake. Amekataa kukalia kiti cha plastiki naye ameweza kukalia kiti cha kigogo kidogo kidogo. Kaka, unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Charles Ologenes Kidili Mkumbo.
Bana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba damu.
Simba Damu. Bana, unaweza ukaniambia huko mnakokwenda mnaweza mkafanikiwa au mkarudi dolo?
Kufanyikiwa si ni muhimu, kwa sababu hata madumu yenyewe yana mfuniko wa njano, ya mfuniko mwekundu, dumu la njano. Sisi kufanyikiwa lazima.
Una uhakika na hiyo timu ambayo umejiandaa?
Nakwambiaje? Simba akifungwa naanzia Sabasaba mpaka Swaswa anatembea uchi. Ushindi mimi si wazi pale, tunaenda tu kutimiza malengo.
Na unaweza ukaniambia kikosi gani ambacho utakachoweza kukipanga juu ya ile timu utakayoweza kukutana nayo?
Kikosi hicho atakachokipanga ticha au kocha au sio bwana, hicho kikosi ndo kizuri.
Unaweza ukanipangia we kikosi chako ambacho unaweza ukakipanga we mwenyewe kwa wachezaji unaowajua?
Kipo kikosi nitakachokipanga.
Embu nipangie hapa pia watazamaji waweze pia kujua kabisa huyu jamaa ametupangia bonge ya kikosi. Nambari 1.
Nambari 1 Aishi Manula.
Aishi Manula. Nambari 2.
Hapo bwana namweka Inonga.
Nambari 2 Inonga. Nambari 3.
Nambari 3 hapo sasa bwana, hapo nitakuwa nimepoteza poteza kumbukumbu fulani, lakini sasa kikosi cha Simba mimi nakiamini. Yanga wenyewe wanajisifu
Unakiamini na kati hata umeshinda kunipangia kikosi.
kikosi kuto kukosea kukipanga kikosi sio tatizo. Tatizo naiamini timu yangu.
Kwa hiyo uhakika unao.
Yaani 500%.
Asante sana. Bana, namalizia mahojiano yangu na mdau mmoja wa mwisho, alafu baadaye tuweze kufungasha virago kutokana na muda. Kaka, mambo vipi?
I say fresh bro.
Bana, unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Ayubu Stefano Chwambi Swaswa.
Uko hapa hapa maeneo ya Swaswa.
Sahihi.
Bana, mechi ndio tayari, ndio hivyo, timu zimeshapangwa, kila kitu, mambo yameenda sawa. Wewe kwa sasa umejiandaaje? Unaenda kutoboa au ndio utaweza kurudi bila kitu chochote?
Mamelodi mchumba blaza. Mamelodi mchumba.
Bana, watu wanasema wengi hivyo.
Uhakika.
Unampiga ngapi Mamelodi?
Mamelodi lazima atoboke taifa, atoke taifa.
Goli ngapi?
Sahihi 2-0 anatoboka.
2-0.
Amini hicho kitu.
Na kule kwake vipi, utaenda utashinda?
Kwake kule mimi naenda kutoa draw.
Kwa hiyo Tanzania wategemee mafanikio kwamba Yanga mnapeperusha bendera.
Mafanikio makubwa sana.
Bana, hebu nipangie kikosi chako cha Yanga utakachowachezesha siku hiyo.
Mimi pale nitakuwa na ase atakuwa Diarra.
Nambari 1. Nambari 2.
Aise huko nitamtupa Lomalisa Mtambala.
Namba 3.
Pacome nani ya Zizikio nitaweka wote viungo, ila kwenye beki safu ya nyuma huko nitaweka beki kama Lomalisa, Jobu, nitamtupa pale Nondo mwenyewe lazima aingie pale.
Ndio. Ndio. Sawa.
Alafu kule mbele tutatupa ya Okwasi.
Sawa.
Tukirudi viungo pale, kwa kuwa Aucho anaumwa, si mbaya atamtupa Mdasili, atakuwepo ndani.
Ndio. Ndio.
Na ngoma hii ya kwetu nyingine hii ya Kongo hii itakuwepo na yenyewe.
Ndio.
Kwa ushindi upo bro. Mbele pale tunamtupa mtoto mdogo pale.
Bana, yupi huyu?
Huo shughuli huyo.
Hebu mtaje au hutaki huyo Nzize huyo.
Huyo. Huyo lazima hayo ndo mwamba sasa hivi.
Mnayemtegemea huyo. Basi ushindi uhakika hapo.
Uhakika wale washibe tu siku.
Vipi kwa watani zenu?
Simba atafuzu ila sioni kama anaenda.
Atafuzu lakini huoni kama ataenda.
Sioni.
Anaweza kaishia njiani.
Hakika.
Bana, asante sana.
Aisee, nashukuru.
Shukrani sana. Bana, mpaka kufikia hapo mimi naweza kusema sina la ziada kabisa. Ulikuwa nami nguli wako ambao nikikuletea michezo kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Jina langu ni Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni na Mungu awabariki.